Asanteni sana Wakenya Wazalendo, kwa majina anajulikana kama Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa. Mambo inazidi kuwa mbaya katika kwenye serikali ya Kenya Kwanza, aswa ndani ya UDA. Mambo ya Nakuru County kati ya Bi Governor Susan Kihika na Senator ya Nakuru County, mambo inazidi kuchacha ya kwamba wanadai ya kwamba Bwana Governor Susan Kihika anajaribu kutumia nguvu yake vibaya kunyang'anya wananchi shamba zao na kuchukua shamba ya mashirika na kujaribu kuchukua shamba ambayo ni ya kisirikali kilazima kingufu, ya kwamba hadi OCPD wamekataa kuongelesha mambo ya haya mambo. Je, ni nani huyu atakuja kusaidia upande wa jamii ya Central Kenya? Kwa sababu naona ya kwamba hii vita pia imepanuka hadi jijini Kiambu County. Ni masuala gani ambayo haya inajaribu kupigana Wakikuyu kwa Wakikuyu? Kwa sababu Susan Kihika ni Kikuyu, Kimani Ngunjiri ni Kikuyu aliyekuwa mbunge. Ni nini hii? Na hawa watu wote walikuwa wanasifu William Ruto na serikali ya UDA. Nini imefanyika? Kama ni mara yako ya kwanza na kukaribisha, nipe support ya kusubscribe, turn on notification bell, like video, share video, comment kwenye comment section na Mungu akubariki. Tafadhali sikia hii sauti alafu tusonge mbele unye kwa tujue ni nini inafanyika aswa Nakuru County.
Sisi tutakuja kuomba kura hapa, tuseme tunaomba kura za UDA. Tutaomba kura hapa. If that is the behavior we are doing, people who voted for us only one year, we are misbehaving. Tumechukua kila kitu yote. I don't think there is someone who vote for UDA hapa. Na watu wakuja hapa kusema mambo ya UDA watachomwa. If that is the behavior UDA is doing, si UDA ni ya Susan na bwana yake. They are the owners of the party. Shame on you people.
Watu wakikuja kusema mambo ya UDA hapa watachomwa. Ni nini imefanyika ya kwamba watu hawataki mambo ya UDA? Ndugu zangu, ni nini imefanyika baada ya mwaka moja na mwezi kama 5? Ni nini imefanyika ya kwamba watu hawataki mambo ya UDA? Hiyo ndio inauliza kama mchanganuzi. Tuliwaambia kwamba the government wa UDA ni government yenye ajali maslahi ya mwananchi, aswa yule mdogo, yule ambaye anasemekana kwamba ni mlala hoi. Ninauliza, mama mboga alikuwa ni nani? Na Asla mwenyewe alikuwa ni nani? Na ni kwa nini Asla huyu hajawahi pata haki yake ndani ya serikali lao ambao walichaguliwa na William Ruto? Kwa nini Ngunjiri aliyekuwa mwandani wa William Ruto ambaye alikuwa anapigania kampeni akasema kwamba lazima tumchague William Ruto kwa sababu ako na maslahi ya walala hoi? Ni nini imefanyika? Hiyo ndio masuala ambayo tunajiuliza kama Wakenya. Ni nini imefanyika ndani ya UDA? Ya kwamba unasikia Mheshimiwa Ngunjiri anasema kwamba ukijaribu kukuja kutaja UDA hapa hakika utachomwa. Ni nini inafanyika na UDA? Hiyo ndio swali tunajiuliza. Ni nini imefanyika ndani ya UDA? Kwa nini Kimani Ngunjiri anasema kwamba ukikuja kutaja UDA hapa tutakuchoma, ya kwamba UDA ni ya Susan Kihika na mumewe? Si madai yangu, ni madai ya aliyekuwa mbunge Kimani Ngunjiri. Ndugu zangu wa Kenya, kuna vitu lazima ukionywa kama Mkenya, lazima ukubaliane naye ya kwamba yule mtu anakuonya ashajua mengi. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alionya jamii yake ya Kikuyu ya kwamba mtasafa kwa mikono ya William Samoei Arap Ruto, kwamba hii vita inaletwa ya kwamba ni vita ya kijamii, ya kwamba tunataka kupigisha nyinyi ili msikuwe na miradi. Sikiza hii sauti tena, si madai yangu, madai ya wandani wa William Ruto, madai ya wandani wa William Ruto. Sikia tena.
Shame on you, governor. Ile mambo ya kuja kutufanyia hapa. We know kwenyu ni Laikipia and we know unapanga kurudi Ulaya. Nimejaribu sana kuwa very quiet, very silent for sometimes, lakini imefika mahala niweze kuaga watu wa Nakuru kuwaambia wamtamasie Mungu, because the way things are going in Nakuru County is unbelievable and it is very sad. Ni huzuni kubwa, huzuni kubwa kabisa. Kama mashamba yote yatachukuliwa 58 hapa kwa showground, kila pahali mashamba inachukuliwa. Ukienda Egerton imechukuliwa eka 1,500. Egerton, the institution zetu, the institution and the way the population of Kenya is coming up.
Instead of protecting institutions, sasa Nakuru County Governor ndio amefika pahali sasa ameona ya kukula sasa. It is very sad. I want to remind Susan Kihika, he was voted by the people. And let me tell you as advice, I know you. Hii mambo ya kufikiria kufanya makosa yote ya kuiba mashamba yote, alafu unaenda kuambia watu panga laini kuwapa 300 300, itafika mwisho.
Mkenya mwenzangu, vijana, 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 kwa nini hatuangalii mbele ya kwamba mtu anaiba mali ya umma, akishaiba anakuletea shilingi 300? Kimani Ngunjiri anasema ya kwamba bwana gavana amechukua shamba heka 1500 kwenye Egerton University, na yeye ndiye anagawa, yeye ndiye anauza. Akishamaliza kugawa shamba na kuuza, anakuja na hela, akishika kwenye mkono zake anagawa vijana 300 300. Ukipanga line wewe kijana moja unapewa 300. 300 hii itanunua nini kwako kama kijana? Vijana, tutoke katika kwenye udanganyifu na kumbavu ya kwamba serikali iliyoko mamlaka hana haja na vijana. Lazima tufanye kazi kwa bidii, lazima tuvae njuga ili tubadilishe taifa letu ya Kenya. Huyu ni mtu hungemwambia wakati wa kampeni mwaka 2022 ya kwamba Uhuru Kenyatta ni sawa, Raila Amolo Odinga ni sawa, William Ruto ni mbaya, ungekosana na Kimani Ngunjiri. Lakini leo hii Kimani Ngunjiri anasema ya kwamba ukijaribu kuuza UDA utachomwa. Kwa nini chomwe UDA? Kwa sababu nilisema kwamba UDA ni chama cha propaganda. UDA sio chama cha maendeleo. Ukweli sema. Na nataka niulize marafiki zangu kutoka Central Kenya. Mumewaiona vita kati ya Mkalenjin na Mkalenjin wakivurugana ndani ya hii serikali yenu? Why Nakuru? Why Kiambu County? Reason? Nakuru County iko na resources ya kutosha kukua city na jitegemee kama Nakuru County, kwa sababu jinsi population, wingi ya watu, jinsi watu wanaanza kuhama Nakuru na Naivasha inazidi kuenda juu kushinda Eldoret. Kwa nini vita hii imepanuka hadi Kiambu County? Ya kwamba the same same Kiambu County iko na resources tena mingi na kampuni mengi sana. Nakuru, Kiambu, Machakos, Mombasa. Kaunti kama ngapi? 4 ziko na resources zao za kujitegemea wao bila kutaji government. Angalia vita yenye mpanuka kati ya Kiambu ya kwamba imeletwa pia mbunge anapiga governor kwa sababu ubinafsi ya mtu fulani. The people from Central Kenya, itabidi nyinyi mwanze kujichanuka, mandugu zangu, marafiki zangu, ya kwamba Nakuru the higher population ni inatoka Central Kenya, alafu inafuatwa na the Rift Valley Kalenjin community. Na Kalenjin community hawawezi kuwa governor wa Nakuru County, ngumu. Useme ukweli, sema Kikuyu community inafaa kukuwa governor kwa sababu wao ndio majority. Lakini unaona siasa ambayo inachezwa na watu kukaa kwenye kona fulani, ya kwamba wameanza kufuruga jamii ya Wakikuyu ili Nakuru County isikuwe na maendeleo. The former governor Lee Kinyanjui alijenga Nakuru katika hadhi ya city. Leo hii Susan Kihika amenyamaza kwa sababu anakula na marafiki zake. Mumesikia mbunge aliyempigia Susan Kihika debe, aliyempigia William Ruto debe, aliyemkataa Lee Kinyanjui. Nini imebadilika? Nini imefanyika? Lazima niwafahamishe ya kwamba the UDA government hakuna maendeleo chochote ambayo tutapata sisi kama wananchi. The reality.
The people from Nakuru lazima mwanze kujitegemea kama nyinyi wenyewe. Tumsikize tena aliyekuwa mbunge Ngunjiri mwenyewe. Sikie Ngunjiri anasemaje.
Reach the end. Why were you not giving money before? You didn't have money. Ni pesa unatoa mkono hii, unapeleka mkono hii ingine. And I will talk this and say, it is very sad tumefika sasa kuchukua mashamba ya institutions. Where the president is saying we protect institution ya serikali, university, mashule, hospitali. But the worst thing ambayo imenishangaza mpaka nikakosa usingizi ni ya kuwa vile wamepanga kuchukua Memorial Hospital. You know, an hospital, land issue kama iko kotini, kufunga na kuweka askari that wagonjwa hawezi kuingia kwa hospitali. Mtu anatolewa dialysis machine anakufa. Last time walienda wakafunga huko, somebody also died. Nasikia huyu ajuzi amezikwa jana. Na sisi tunatazamia na tunaangalia na macho yetu tukiona mambo hayo yote ikifanyika. Leo nimepitia huko, survey imejaa huko, wanakatakata shamba hiyo. 7 acres ile iko pande ya juu ya hospitali ya Memorial Hospital. Saa hii ni kukatakata, wanakatakata. Now, I'm urging my president, Uhuru Ruto, surely, if you don't intervene on this, I don't know when you help people. You are trying so much.
Mkenya mwenzangu, kwa nini Mheshimiwa Rais William Ruto hajawahi ongea kuhusu mambo ya vita kati ya governor na wananchi wa Nakuru County kuhusu Memorial Hospital Nakuru County? Kwa nini governor? Umesikia samba karibu heka 7,000 ya hiyo Memorial Hospital ya Nakuru inauzwa. Tuko na Rais wa Jamhuri wa Kenya, Commander in Chief. Tuko na Deputy President Mr. Rigathi Gachagua. Wakina nani wanauza shamba ya hospitali Nakuru Memorial Hospital? Wakina nani wanauza shamba ya wananchi ya Memorial Hospital Nakuru? Bado mtasafa wa Kenya chini ya uongozi wa Daktari William Ruto. Kwa vyovyote, ninaamini ya kwamba kama serikali haingehusika kwa mambo ya uporaji ya hiyo shamba, hakuna mtu angetolewa kwa mashini. Umesikia mtu amekufa, imezikwa jana. Kwa sababu gani? Utepetevu ya kazi. Ninajiuliza, governor alichaguliwa afanye kazi gani? Kukinga maisha ya mwananchi ya Nakuru na kulinda maslahi yake na kumletea mradi katika kwenye maeneo halipo. Kama governor inaweza amuru watu aende watolewe kwenye mashini na hii vita zote ifanyike na governor nyamaze bila kukemea hii watu kwenda kutoa watu kwenye mashini, kuna shida. Wakina nani walituma watu waende watoe wagonjwa kwa mashini? Na ni wakina nani wanauza shamba? Na ni kwa nini William Ruto kama rais hajawahi ongea kuhusu mambo ya hiyo shamba ya Nakuru ya Memorial Hospital? Kwa nini naibu wa rais Mheshimiwa Gachagua hajawahi ongea kuhusu mambo ya Nakuru Memorial Hospital? Wadau, kuna ngoma. Ngoma hii inapikwa na wenyewe. Tuliwaonya kwamba kaeni mbali na serikali ya Kenya Kwanza, lakini wengi wenu hamkutusikiza. Wengi wenu hamkujua kwa nini tunasema kaeni mbali na serikali ya William Ruto. The first time unaenda kujua ya kwamba yale ambayo tulikuwa tunasema kaeni mbali na Mheshimiwa William Ruto imewakuta kirasmi. Tuliwaonya nyinyi kama wazalendo ya kwamba kaeni mbali na serikali wa UDA. Ni uchungu, ni fedheha usikia kwamba shamba ya serikali ya hospitali inauzwa, eka 7,000 inagawanywa na inauzwa na inapimwa na surveyor. Kwa nini national government hajawahi ongelea hii?
Na kwa nini county government wamenyamaza? Kwa nini hadi unasikia OCPD, OCS hawaongei, regional commander hawaongei? Kuna jambo. Tumsikize tena Bwana Ngunjiri, tusonge mbele. Tuko hapa kuwafahamisha yale ambayo inafanyika ndani ya serikali ya UDA.
Kusaidia mambo ya hospitali, NSSF, kupea serikali kutoa pesa nyingi kwa hospitali, kusaidia macounties kwa hospitali. But if the same county ndio itakuwa sasa inachukua mashamba Memorial, hospitali ya miaka tutoka siku ya ukoloni, that today mtu yote kama hospitali imekuwa na shida kwa ugonjwa, mtu anakimbia Memorial. Kama ni kuwa lifted kupeleka hospitali ingine ni Memorial Hospital. Now imefika kugawanywa, tukiangalia kwa macho yetu. These things are not deemed done kwa procedure. Kama shamba imekwisha lease, it goes to Land Commission. Then anybody can intervene there now, and the county government akuwaga priority, wanapewa ya kwanza. But I want to tell Kenyans, hii mambo mnaona kufunga mpaka kutoa watu na STV wanaenda wanazing'oa wasionekane wakifanya mambo hayo, askari ya kanzo. I think it's unbelievable. I'm very sad, very sad. Nitaambia Kenya mtazamie Mungu peke yake. It's only the God whom we know who can help the people of Nakuru County. Order imepeanwa na hata county commander cannot be seen because all of them, they are in fear. County commander, RC, everybody in Nakuru, they are in fear because of one woman. Lazima afanye na kudictate. Where is she getting this power? That is the question. Hii nguvu inatoka wapi? Hospitali, hospital.
Swali rahisi, tena swali nyeti, swali ambayo inakereka, swali ambayo inataka jibu kwetu kama Wakenya. Mheshimiwa gavana anapata nguvu wapi? Mheshimiwa gavana nguvu hii yote anapata wapi? County commander ameingia mitini kwa sababu anaogopa order ambayo imetolewa. Do you think governor anaweza toa order ili county commander aingie mitini? Do you think kwamba governor anaweza toa order ili county commander asionekane na asifanye lolote na potee, kama kuna nguvu mahali pengine ambayo inakuja beyond governor? Kuna mambo niliwaambia kwamba mtakarangwa na mafuta yenu. Aliyekuwa rais hayati Daniel Toroitich arap Moi alisema nguruwe inajikahanga na mafuta yake, lakini wana Nakuru wamejikahanga na mafuta yao. Haswa marafiki zangu kutoka Central, mumejikahanga na mafuta yenu, si kwa ubaya, lakini the reality hiyo. Anayeongea ni Kimani Ngunjiri. Unasikia akisema ya kwamba power ama nguvu ama hii mamlaka yenye governor ako nayo yenye county commander haiwezi fanya lolote, ameingia mitini, ni ya nani na inatoka wapi? Unafikiri ni ya governor peke yake? Kuna mambo tuliwaonya mapema, be very careful na governor. Tukaonya kwamba be very careful na hii serikali, ya kwamba walioko wanatafuta miela, wanatafuta tajiri. Hatimaye umesikia ya kwamba mambo imekuwa ngumu, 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 ngumu. Ninawapenda nyinyi wote. Tafakari ya kwamba nani huyu anayepea Susan Kihika mamlaka na nguvu ya kuvunja hospitali na kuuza shamba ya hospitali? Hiyo ndio swali ambao wengi wanajiuliza. Kimani Ngunjiri anauliza, sisi pia tunauliza ni nani huyu anampea mamlaka na nguvu? Asanteni sana, Mungu azidi kuwa nanyi. Ninawapenda nyinyi wote. Mungu wa amani, Mungu wa baraka kuzidi kuwa nanyi hapa. Asante siku zote. Wacha Mungu wa imani, jinsi Kimani Ngunjiri amesema tutazamie Mungu, jinsi Kimani Ngunjiri amesema tutazamie Mungu. Mimi pia nasema tutazamie Mungu Na Mungu atatuokoa kwa mikono ya minyororo ya serikali ya Kenya Kwanza. Asanteni sana